Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ndiyo, hapa ni Hatua TV, sehemu sahihi ya kupata taarifa zako zote muhimu, na mimi ni Mr. Hatua. Karibu. Kitu mapenzi ama mahusiano ni jambo ambalo ni la siri sana, lakini la wazi vile vile, kutegemeana na mtu anahitaji liwe kwa namna gani. Mahusiano ya mtu hayajawahi kuingiliwa na mtu awaye yeyote yule. Lakini kuna kipindi ambacho Wolper Stylish, Jacqueline Wolper, mwigizaji, mwanamitindo, lakini pia mama wa mtoto mmoja kwa sasa, alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize ama Konde Boy. Hawa watu ni kipindi ambacho walifurahia sana maisha yao, lakini kuna wakati ilifikia hatua Harmonize alitaja listi ya wanaume 11 waliowahi kudate na Jacqueline Wolper kabla ya Rich Mitindo wa sasa ambaye ndiye baba mtoto wake. Katika orodha hii ilikuwaje mpaka Harmonize akaamua kutaja listi ya wanaume wote hawa? Nakumbuka ilikuwa 2018, kipindi ambacho Harmonize yupo katika mahusiano na mwanadada Sala ambaye ni raia wa Italy, Sala Michelot. Na baada ya Harmonize kuzungumza hayo, mambo mengi yaliibuka, lakini unajua chanzo ni nini? Ungana nami sambamba katika hii video nikikutajia list ya wanaume wote 12, mastaa na wasio mastaa, lakini asilimia kubwa ni wale tunaowafahamu waliowahi kutoka na Wolper Stylish mpaka leo hii ni mama wa mtoto mmoja na mume wake Rich Mitindo. Jambo la msingi pia mshirikishe ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video zetu, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha kugusa kengele ili uweze kufungua taarifa na kupata video zetu punde zinapowekwa hewani. Chanzo kikubwa ilikuwa ni Sara, mara baada ya Sara kuhisiwa anatoka na aliyekuwa bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni kaka na rafiki mkubwa sana wa Harmonize kipindi hicho, Mwarabu Fighter. Wolper aliwahi kusema Sara huwa ana tabia ya kutunza wanaume wengi, so kamshusha Harmonize na kumchukua Mwarabu Fighter, ambayo alisema Sarah he used to keep men, so he dropped Harmonize and pick up Mwarabu Fighter. Taarifa hii ilimuumiza sana Harmonize na kumfanya azungumze kitu kimoja ambacho alikuwa anasema yeye si mtu wa kuzungumza sana, na akizungumza huwa imemgusa. Na of course hii si mara ya kwanza kusikia kauli kama hii kutoka kwa Harmonize. Hata juzi kati hapa alipofunguka mambo mazito sana yaliyotokea kati yake yeye na kaka yake wa zamani, rafiki yake mpendwa Diamond Platnumz, pia alitoa kauli hiyo hiyo kwamba mimi si mzungumzaji sana, ukiona nimezungumza basi limetokea na limeniumiza. Sasa hii ilionekana kumuumiza sana Harmonize na kuwa mwiba wa moto kabisa kwake na kumfanya kutoa orodha ya wanaume 11 kwa wakati huo waliowahi kudate ama kutoka na Wolper. Alitoa listi ya awali ya watu baadhi watano na akaja akatoa listi nyingine kubwa kabisa kwamba kama Sara anamsema yeye ana tabia ya kupick up men wherever he want or wherever she want, vipi kuhusu yeye? Sasa hii ni orodha ya wanaume 11 ambao Wolper Stylish amewahi kudate nao. Namba 1 ni Dallas. Huyu ni mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa sana nchini Tanzania ambaye anajihusisha na kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti. Namba 2 ni Mkongo. Huyu pia ni mfanyabiashara na hii ni nickname yake ambayo imemweka mjini sana, lakini pia ni mwigizaji. Namba 3, Harmonize hakumwonyea hiana wala kumficha bosi wake mkubwa kabisa Diamond Platnumz ama Simba Bin Laden himself. Naye huyu tunamfahamu ni mwanamuziki, mwekezaji mkubwa tu, mfanyabiashara na number one artist in Africa kwa mwaka 2021 kutokana na tuzo ambayo ameichukua kuwa the best male artist in Africa. Namba 4 ni Marco Chali.
Wengi Marco Chali wanamsikia kwa jina, sura hawamfahamu. Nimekusogezea jirani hapa ili uweze kuitambua sura ya Marco Chali. Huyu ni mtayarishaji, yani producer wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, lakini pia ni producer wa documentaries mbalimbali, lakini pia ni producer wa soundtrack za movie tofauti tofauti, lakini pia ni mtayarishaji na mtengezaji wa matangazo mbalimbali ya kibiashara. Namba 5 ni G Modo. Huyu ni mwanamitindo wa kiume na anajihusisha na umodo pia. Namba 6 ni Chidi Mapenzi, mfanyabiashara huyu wa nguo pia, lakini pia mwanamitindo na ni mtu ambaye muda mwingi anajikita katika biashara, uwekezaji na ni muuza nguo maarufu kabisa nchini Tanzania, ambaye hivi karibuni pia alikuwa na mahusiano na mwanadada ambaye anaitwa Shamsa, na tayari kuachana kwao pia kulimfanya Shamsa akawa na duka kubwa tu la nguo, kitu ambacho wengine walihusisha kwamba Chidi Mapenzi bwana alipigwa na kuwekeza kwa sehemu nyingine. Namba 7 ndo akaja yeye Harmonize Konde Boy Tembo himself, ndiye akaja kumiliki goma hilo kwa kipindi hicho. Namba 8 ni Charles Baba, mwimbaji na msanii mkongwe kabisa wa muziki wa dance nchini Tanzania. Namba 9 ni Brown. 10 Engene. 11 Jux. Jux bwana, yeye alikuja kufunga listi hiyo kwa mwaka 2018 kuwa mwanaume ambaye amewahi kudeti na Jacqueline Wolper. Jux ni msanii wa kizazi kipya ama wa Bongo Flava, mwekezaji na mfanyabiashara ambaye amejikita zaidi katika kubrandi nguo yake saizi ama brand yake ya African Boy, na juzi kati tu hapa akafungua duka kubwa ambayo ni store ya African Boy Africa. Sasa Wolper anaishi na Rich Mitindo ambaye ndiye baba mtoto wake, anaitwa Baba P. Hawa ni baba na mama kwa sasa. Baada ya kuzurula na kupiga misele yote hiyo, mwisho wa siku Rich Mitindo akagundua fursa na akaona nafasi ya kumtuliza mwanamke kama Jacqueline Wolper. Hii ni list ambayo Harmonize aliitoa, lakini speaking of Jacqueline Wolper, wengi tunamfahamu kama kijana mpambanaji, mwanamke mchapakazi, kwa lugha nyepesi ni mwigizaji, mwanamitindo na mpambanaji, mjasiriamali mkubwa zaidi. Jacqueline Wolper ni mpenzi mzuri sana wa mavazi na lengo lake kubwa anasema ni kuja kudesign nguo aivae Rihanna. Anajiona katika level za mbali zaidi na hakika kazi yake inasonga mbele zaidi. Lakini pia ukimzungumzia Rich Mitindo, pia ni mtengenezaji wa nguo, ni fundi kabisa huyu, lakini pia ni mfanyabiashara wa nguo, na hivi karibuni amefungua duka la suit ambayo inaitwa Mitindo Classic Suit ambayo inapatikana Makumbusho jijini Dar es Salaam, na amezindua hivi karibuni. Hivyo hii ni ndoa ama kapo ya wana mitindo watupu, wauza nguo, watengeneza nguo na wajasiriamali waliojikita katika nguo. Hii ni safari tu ya mwanadamu. Huenda unaweza tukaona ni ajabu sana Wolper kuwa na zaidi ya wanaume 12 mpaka saizi, na hatujajua wa utotoni huko ambao alishaanza nao. Tumejua ya Wolper kwa sababu ni star. Huenda na sisi huku mtaani tunao wengi tu ila hawajulikani. So kama ulikuwa hujui, nao nimekujulisha. Kumbuka Hatua TV ni sehemu yako sahihi zaidi ya kupata information zote. Tuandikie ama tudondoshee kwenye comment hapo, unataka hatua ijayo tukuchambulie nani, tuje na nani, star gani, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Marekani, kokote kule. We are everywhere and that's why we are with you everywhere. So dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kisha kushare naye link ya video zetu. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, niseme asante kwa kuifuatilia Hatua TV na kwa heri kwa muda. Hatua TV with you everywhere.